Tukiendelea kusalia Dodoma, suala la fidia kwa watu ambao nyumba zao zinadaiwa kuathiriwa na shughuli za ulipuaji wa miamba zinazofanywa na kampuni ya uchimbaji wa dhahabu ya GGM mkoani Geita limeibuka leo bungeni na serikali kueleza kuwa inatarajia kufanya tathmini mpya kubaini ukweli kutokana na mkanganyiko wa taarifa. Hoja juu ya nyumba hizo imeibuliwa leo bungeni na mbunge wa viti maalum Upendo Peneza.
Mazingira hayo pia yanafanana na kule kwetu Geita, ambapo wananchi wa Geita wamekuwa wakiathirika kwa kiasi kikubwa na shughuli za mgodi wa Geita Gold Mine. Na serikali kipindi ambapo Waziri Muhongo na Mheshimiwa Naibu Waziri Kalemani waliunda tume kwenda kuchunguza matatizo hayo kule Geita na kubaini nyumba ambazo zimeathirika. Sasa ni lini sasa serikali swala hili litaisha? Kwa sababu wananchi wanaishi katika maeneo yenye mtetemo, wanaathirika na vumbi na hata wanapata hata madhara ya kiafya. Hasa ni lini sasa serikali itasimamia huo mgodi wa Geita Gold Mine kuhakikisha kwamba inawaondoa wananchi katika maeneo ya compound na maeneo ya Katoma ili kupisha shughuli za mgodi? Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba ni kweli kuna watu ambao wanaishi ndani ya maeneo ambao ni square kilomita 290,000 ambazo zinamilikiwa na mgodi wa GGM. Kwa mujibu wa sheria ilivyo ni kwamba kuna watu ambao bado wanamiliki zile surface area, yani kwa maana ya eneo la juu la ardhi, na maeneo ambayo ya chini yanamilikiwa na mgodi wa GGM. Kwa hiyo kuna wananchi ambao bado wanaishi maeneo ambayo yako ndani ya leseni ya GGM. Niliwahi kufika pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa pili, na nilitoa tamko kwamba kuna kamati ziliundwa na waheshimiwa mawaziri waliotangulia na ilionyesha kabisa kuna watu ambao wameathirika katika maeneo yale. Nikatoa tamko kwamba wale ambao wako ndani ya maeneo ya mgodi wa GGM, GGM kama kampuni ikae nao, iwalipe fidia, iwaondoe yale maeneo ambayo wale wananchi wanaathirika na mgodi huo. Lakini vile vile kuna watu ambao wako maeneo ya Katoma wameathirika na matetemeko kutokana na mlipuko inayofanywa na mgodi wa GGM. Kulikuwa kuna taarifa mbili ambazo zilikuwa zimetolewa, moja ikiwa ya GST kuangalia ni namna gani yale matetemeko yalikuwa na athiri zile nyumba. Majibu yalikuwa yanatoka yalikuwa na kinzana kwamba kuna wengine walisema milipuko ilisababisha nyufa katika nyumba zile, na kuna taarifa nyingine inasema kwamba ile mitetemeko haikusababisha zile nyufa. Sasa tumeamua kwa pamoja kwamba wakae waangalie tena upya na vile vile wafanye tathmini ya kutosha kwenye zile nyumba zilizoathirika, wawalipe wale wananchi, na ikiwezekana wale wananchi walioko ndani ya leseni ya GGM waondolewe walipofidia, ikiwemo na watu wa Nyakabale walipofidia waondoke yale maeneo ya uchimbaji. Kwa hiyo hiyo tumeshawapa GGM na tunaendelea na maongezi na tunaendelea na mikakati kuangalia namna gani ya kuweza kuwalipa fidia wananchi hao.